Dozen Selection.
Nimegundua vitu vingi sana vinavyotokea, yani kitu ambacho kinaweza kikamshusha mtu, yani usiaminiwe na makampuni. Mtu akupatia kazi, let's say imekubaliana naye miezi mitatu, alafu wewe katika hiyo miezi mitatu hukufanya vile alivyotaka, hakuna, hawezi kukuhitaji tena, wala yani yule akitaka atakapoenda kuongea sehemu nyingine, labda say Hamisa nimempatia kazi ya kuifanya vizuri, hakuna mtu atarudi kupatia tena kazi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho huwa anafanya ku make sure anaifanya kazi kwa uzuri kabisa na hakikisha amemaliza kazi ya mtu. Ndio cha kwanza ambacho huwa namsisitiza.
So far vitu gani?
Ni watu wawili tofauti. Sijui nirudisha mic kidogo nyuma. Hamisa ni mtu ni hard working. Yeah, na hiyo inatoka kwangu mimi kwa sababu ni mtu ambaye amekuta mamangu anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa amejifunza vingi sana kutoka kwangu. Hamisa ni mtu ambaye akianza kimoja atafanya, yani kama amepanga leo asubuhi nitafanya hichi, mchana nitafanya hichi, mpaka vimalize ndio atafanya vitu vingine. Alafu Hamisa sio wale wasichana ambao wa mastarehe nini na nini, hapana. Anafanya kazi. Yeah. Anasema nataka nifanye kazi mpaka ikifika miaka 30, 35 naweza kuwa nimekaa nimerelax nafanya vitu vingine mwenyewe.
Okay.
Yeah.
So far leo Hamisa alifanya ile interview alisema kwamba ni posa nyingi sana zimefika nyumbani kwa ni milioni 10. Posa ambayo ilifika ambayo
Siwezi kuliongelea sana kwa sababu nadhani hiyo iko kwenye upande wake kwenye kuongelea, lakini mimi kazi yangu ni kupokea posa. Posa nimekula nyingi. Hata leo nimekula posa pia. Wakati yeye anaujua mimi niletoa posa. Yeah.
Okay. Na vitu gani huwa Hamisa anaviangalia pale mwanaume anapokuwa anakuja kumtolea posa pengine?
Hamisa ni mtu kwanza ambaye tabia fulani tofauti. Mwanaume anapokuja kuna wale wanaume anataka Hamisa za Hamisa. Lakini Hamisa
Kuna ile pushing kutoka kwa mzazi, mwanao aolewe, posa zinakuja nyingi.
au mama tofauti. Mimi ni mama tofauti kabisa. Siwezi kumpush mwanangu kwa sababu najua kwanza, yani najua anachokisema. Anataka apate pesa kwanza, hata akiolewa asinyanyasike. Na mimi nimeona wanawake wengi.
Hamisa posa?
Hiyo pia siongelei. Naomba pia niache. Yeah.
Sawa.
Mama, binti yako waga anakutana na mashambulizi mengi sana mtandaoni, watu wanamtukana, japo mwenyewe waga anaangalia zaidi katika kazi zake ambazo anazifanya. Mara ambapo huwa anakutana na vitu kama hivyo, kama mama pengine naamini huwa anakuja na kuambia mama moja mbili tatu, huwa unamwambia nini yako? Huwa mnakaa na kuzungumza vitu gani hasa?
Mimi ndio wa kwanza huwa naviona vile vitu. Kwanza mimi ni mtu ambaye naona vitu vikiwa vinakuja mbali sana. Yaani vitu vinavyoanza kuja mimi ndio huwa wa kwanza naviona. Nikamwambia huyu mama ndio huyu. Ingaje Instagram ana fake accounts. Nikimwangalia maisha yake sana nikamhurumia, alafu nikamwambia Mungu asante. Kwa hiyo tusibabaike sana nao watu ambao wanatutukana. Mtu ambaye anataka kukuambia kitu, kukufunza kitu, anakufuata face to face. Mwanangu kuna moja mbili tatu. Lakini usikae umejifunika kwenye mafake account unatukana mtu na nini, hayo sio maisha.
Mara ya kwanza Hamisa anaandaa EP. So mama anataka niandae EP ni mwisho wa siku niweze kuiachia watu waweze kufahamu kumwambia nini binti yako, lakini pia nataka pia ututajie listi kidogo kama ngoma mbili ama ngoma tatu ambazo unazikubali.
Hizo pia siwezi kuziongelea kuhusu ngoma, ngoma ni yeye mwenyewe, lakini najua amefanya baadhi ya nyimbo na wasanii fulani fulani wa Tanzania na nje pia. Hiyo ni iko kwenye nafasi yake kuongea, iko kwenye nafasi yangu. Ila aliposema anafanya EP nikamwambia hiyo ndio njia, lazima upite hii njia ili uende mbele. Yeah, mimi nilimuunga mkono siku zote from the beginning, mimi namuunga mkono kano, lakini mimi naamini Mungu sana. Naamini mtu anapomtukana mtoto wangu labda ameona kuna kitu gani ambacho Mungu amembariki nacho. Yaani anaogopa, anamuogopa.
Unahisi ni kitu gani ambacho mara nyingi watu wanamzungumzia Hamisa ambacho naona kama wanamsingizia si cha kweli?
Kitu ambacho wanamsingizia ile sio wanasemaga sijui anavaa vigodoro, sio anavaa ni aje kuvaa vigodoro. Hiyo ni Mnyamwezi asili wa Magili. Wako hivyo, nendeni mkagugo kwa Wanyamwezi.
Wala plastic I mean surgery hazija.
Hilo usiniulize, cut that.
Okay.
Pengine mama, labda pengine naweza nikawa ni swali la kumalizia. Bifu ambazo tunaona wasanii wanaingia, msanii fulani na fulani na msanii fulani na wazazi wao wanaingilia kati zile bifu.
Kwanza mimi sio mzazi wa design hiyo. Mimi nimemweka Mungu mbele sana. Siamini mambo ya bifu, siamini na imani binadamu tunapita hapa duniani. Utaniona leo, kesho utaniona Mama Hamisa nimedondoka, nimekufa. Nitakuwa nimemwachia nani sasa hii dunia? Nimejifunza, nimeacha nini? Watu watajifunza nini kuhusu mimi? Tupendane, tuheshimiane. Hizi bifu si vitu. Si vitu kabisa. Yaani Tanzania tunashindwa kuendelea kwa sababu gani? Msanii na msanii. Let's say Hamisa saizi amefika hapa. Kuna watu wako nyuma. Kuna mtu hapa Anamuona Hamisa yuko juu zaidi. Lakini naye anatamani kufika hapa. Lakini anafikaje? Kama hatujapendana tukashikana mikono na tukaaminiana, hatuwezi kwenda sehemu yoyote.